Basi huyo alikuwa ni Dr. Nicodemus Minde akitoa mada yetu ya kwanza katika kipindi hiki. Nashukuru muda wake hakumaliza na tupa fursa kubwa ya kufanya mjadala. Sasa basi, kwa heshima na taadhima nitamwalika Jenerali Ulimwengu ili naye atoe mada yake, lakini basi nilimuomba Nicodemus ajitambulishe. Kwa jenerali hiyo kazi sio ya lazima kwa sababu wengi mnamfahamu, ila kitu ambacho ningependa kusahihisha ni kile cha kusema jenerali ni mwandishi mkongwe. Hapana, si mkongwe. Wakongwe wapo. Yeye ni mwandishi kijana, unaweza kusema machachari, unaweza kusema mkorofi, lakini ukongwe hana. Ama hiyo enzi ni heshima hiyo na kina Joseph Butiku peke yao. Sasa basi ni zamu yako jenerali mwandishi usiokuwa mkongwe, utueleze kuhusu maadili na msingi ya uongozi na siasa zenye tija, tulipotoka, tupo wapi na tunachokwenda. Je, aendelea.
Asante sana Hamza kwa utambulisho huo. Kwa kweli hata mimi sijihisi kama mkongwe hata kidogo. Najihisi kama vile nimeanza juzi tu. Na nahisi kwamba kwa kuangalia rundo la kazi ambazo bado zinahitaji kufanyika, naona tuna masafa marefu ya kwenda bado. Kazi ni nzito, ni kubwa, majukumu ni mengi, na tunahitaji kukusanya nguvu kwenda mbali na juu zaidi. Baada ya kusema hayo, napenda nishukuru kwa kuhusishwa na tukio hili muhimu la kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni kiongozi wetu aliyetutoka wakati ambapo tulikuwa bado tunamhitaji, na nipende kujiunga na wengine walio mweleza kama nuru ya fikra za kisiasa Zanzibar, Tanzania nzima na Afrika Mashariki vile vile. Sasa mimi sitakuwa kama niko kaandika kasoma treatise, ile ni karatasi ya kisomi ile. Nilikuwa kidogo nichukue kalamu nianze kuchukua notes, nikitarajia labda kutakuwa na test mwisho wake. Mimi sitafanya hivyo, nitafanya kitu nachokiita nitabariz kidogo, nitafanya conversation, na conversation yangu itakuwa katika masuala mawili matatu ambayo ukiyasikiliza kidogo utaona namzungumzia Maalim Seif, hata kama sikumtaja, lakini anahusika na mambo haya ambayo nataka kuyasema. Na kuna vifupisho kama vitatu vinne ambavyo ningependa kushare nanyi, alafu nitavieleza kidogo. Ya kwanza ni CIA. CIA, wote mnajua CIA wako Langley, Virginia. Lakini sio hao nawazungumzia. Nazungumza courage in adversity, kuwa na moyo wa ujasiri katika matatizo makubwa sana. Kuwa na matatizo makubwa sana, na hayo matatizo badala ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa, yakakupa nguvu ya kusimama na kukabiliana nayo na kuyahimili na kuyashinda hatimaye. CIA, courage in adversity. Mara nyingi tukipata tatizo kidogo, shule inahitaji matundu 6 ya vyoo vya wanafunzi, inasubiri aje rais wamwombe matundu 6 ya vyoo. Ni kukosa courage. Na nazungumza katika hali ya chini, anzia chini huko, lakini katika masuala mengine yanakwenda juu, yakipanda mpaka juu. IVM, in victory, magnanimity. In defeat, defiance. IDD. In victory, magnanimity, because you have won. You are the victor. You are the powerful one. Now show magnanimity to the vanquished. Grant amnesty and forgiveness. But when you are victorious, be magnanimous. And when you have been defeated, show, what did I say?
Magnanimity.
Defiance. Defiance. Defy whoever looks, seems, believes they are invincible. STP, speak truth to power. Speak truth to power. This is very important. A lot of our problems that we have to deal with come out of this failure to speak truth to power. Even when that power is really benign and not necessarily threatening nor used in a brutal way, we sometimes do have this feeling that not saying the truth will endear us to whoever we are dealing with by constructively telling a lie. Because if you're not telling the truth, you are constructively telling a lie. Even if you're not telling a lie openly, directly, you are, by the very fact that you are not speaking the truth, you are telling a lie. And one of the problems that we have to face up to, is in this country, in Zanzibar, in Tanzania, in East Africa, in Africa, is the failure, the reluctance, the inability to speak truth to power. And who is the most powerful people amongst ourselves? It's ourselves. We are the power we have to tell truth to. We have to speak truth to. And the others who are outside ourselves, who are the ones in power, in real power, who are in offices, who are the president or the prime minister or the minister or the director, and so on and so forth. And I'll give you a couple of examples. And you notice that I'm becoming bilingual by the minute. That is because I noticed that we are conducting this discussion in two languages, and I will not deny myself that privilege of being able to move back and forth in both languages when it suits me. This country, I'm talking about Tanzania now, is a place where a lot of reporting is false. From the topmost levels of governance to the lowest levels, the most basic at village, street level, we are always giving ourselves the false reports that we know to be false, but which we think that by giving them as they are, we are making our jobs safer and more secure. And how is it done? I have to say this in Kiswahili. Tuchukue mfano mmoja kwamba rais anateua wakuu wa mikoa 20 na ngapi sasa sijui, 25 sijui, maana hii mikoa nayo inazidi kuongezeka idadi kila siku. Na chini ya hao wakuu wa mikoa kuna wakuu wa wilaya, nao anawateua rais, na wao idadi yao ni karibu 120 ushei. Hawa ni watu ambao kama kweli huyo rais ametembea sana nchi hii, katika watu hao 120 ushei, labda amekutana nao ana kwa ana 10, kama ana bahati hiyo. Wengine hawajui. Analetewa orodha moja ndefu, na mwisho wa siku akiwa ameshafanya shughuli zake zote za kusoma mafaili, za kukutana na mabalozi, za kufungua ujenzi wa jumba hili na jumba lile, na kukata tepe kama 40 katika siku moja, mwisho wa siku anapewa orodha ya wakuu wa wilaya 120, wakurugenzi wa wilaya 120, wakurugenzi wa idara za serikali 55, na wakurugenzi wa shughuli hii na ile na nyingine, na wakuu wa wakurugenzi wa mikoa na kila aina ya taasisi. Halafu eti rais anaweka saini yake. Huu ni uongo mkubwa sana. Hakuna mtu anaweza kuwa na kiwango hicho cha uelewa, ujuzi na uwezo. Tunasema uongo tukisema kwamba kawateua hawa. Hakuwateua, katia saini, lakini kuwateua hajawateua wao. Watu wao waliowaweka kwenye orodha ile wanawajua na ndio wamewateua, sio rais. Hawezi. Rais wetu si Mungu wa kibaniani, hana mikono 8 au miguu 20 au vichwa 5. Ni binadamu kama wewe na mimi, na kumtwisha shughuli kama hiyo ni kumfanya aseme yeye pamoja na sisi sote tuseme uongo. Hawa si wateule wake, kawapitisha kwa kutia saini yake, lakini si wateule wake hata kidogo. Wako watu katikati hapo, na unaweza wakati mwingine unaweza kujua kwamba yule pale kapitia kwa Abdalla yule, na huyu hapa, huyu ni wa Robert huyu, na yule mwingine ni wa fulani. Rais yeye mwenyewe uwezo wake wa kufanya kazi ya uteuzi wa mtu anayemjua kwa kumjua ana kwa ana kwamba huyu ni mtu ana uwezo huu, ana uadilifu, ana uwezo wa kuchapa kazi, ana hii na hii, haizidi watu 20, 25.
Sasa Rais ashawateua wakuu wa mikoa ambao mara nyingi hawajui, labda 15% amewahi kuwaona na kufanya nao kazi na kuzungumza nao na kuwaelewa ni watu wa namna gani. Halafu anafunga safari. Mheshimiwa Rais, simsemi huyu aliyeko madarakani, hii imefanyika, muulize Mheshimiwa Mzee Butiku hapa, anajua tangu miaka ya 60. Na huyu alikuwa akisimama pale, utamwona picha zake, kuna mahala amesimama wakati wakuu wa mikoa na mawaziri wanaapishwa. Anajua anachosema mimi, anakijua hicho. Kwa hiyo haikuanza jana wala juzi, imekuwa hivyo tangu mwaka 1961 kwa Tanzania, kwa Tanganyika na Tanzania, lakini baadaye kwa Tanzania baada ya mwaka 1964. Rais amemteua mkuu wa mkoa, amempeleka Tabora. Huyu ni mteule wake. Anakwenda Tabora, anapokelewa na mteule wake ambaye sasa ameshamjua, ameshaona sura yake anafananaje, na labda kidogo haiba yake anaielewa sasa, kwa sababu alimshamwapisha Dar es Salaam au Dodoma siku hizi. Anapokelewa na mteule wake ambaye sasa ni mkuu wa mkoa, anamsomea risala. Mheshimiwa Rais, ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya maendeleo katika mkoa wetu. Bla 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 bla, anakwenda anasema, tunakuahidi sisi wakazi wa mkoa wa Tabora kukuunga mkono wewe Mheshimiwa Rais katika shughuli zako zote za kuleta maendeleo, na sisi tunakuunga mkono, tunakushukuru kwa kutupa hivi na hivi na hivi na hivi. Anakwenda mpaka mwisho. Halafu anamkaribisha rais, wanaingia kwenye gari moja, wanakwenda Sikonge. Wakifika Sikonge wanapokelewa na mkuu wa wilaya ya Sikonge, mteule wa rais. Naye anasimama anasema, Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Sikonge tunapenda kukutaarifu kwamba tunafanya kazi kwa moyo wote na nini na juhudi na nini na nini na nini. Na rais anakaa pale anasikiliza, anatikisa kichwa kukubaliana na hayo aliyoambiwa. Halafu wote, rais, mkuu wa mkoa, wanarudi pamoja makao makuu ya mkoa, na rais anarudi Dodoma akiwa ameridhika kwamba amesikiliza mikoa yote hii na wilaya zote zile, maendeleo yanayofanyika katika maeneo hayo aliyoyatembelea yote. Ni uongo, uongo, uongo mtupu. Hii kuna neno la Kiswahili halina staha, sitalitumia, lakini sana sana unaweza kusema hii ni selfie. Mnapiga selfie tangu asubuhi mpaka jioni na taarifa zote za uongo, halafu mnashangaa kwa nini hamuendelei. Sisi tunajidanganya sisi wenyewe kwamba hatufahamu kwa nini hatuendelei. Tunatakiwa tufahamu kwamba ni mfumo tulionao wa utawala ambao ni mbovu, hauna feedback, haukupi feedback. Huu ni mfumo ambao ni do it yourself, DIY, haukupi feedback hata kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo yale yale tumeyafanya tangu mwaka 61 kwa Tanzania nzima na 64 kwa Zanzibar. Halafu hatuoni tatizo kusema kwamba unajua sisi ili tupate maendeleo labda tubadilishe. Cha kwanza cha kubadilisha ni utaratibu wa kujitawala. Wacha wananchi wakupe mawazo yao kupitia watu waliowachagua wao wenyewe.
Usiende kutafuta mawazo yako ambayo umeyapandikiza huko kwa kupeleka watu ambao umewateua wewe mwenyewe na ambao kazi yao kubwa ni kutaka kujibakiza hapo hapo walipo, wasiondolewe, na lazima waseme maneno mazuri ili wakuridhishe wewe, uwakubali wabaki katika nafasi zao. Kwa hiyo hutakuwa na mtu wa kufanya nini? Speak truth to power. Utakuwa na watu ambao watakuwa wanakurejeshea mawazo ambayo yametoka kwako wewe wenyewe, wanayachukua mawazo yako, wanayachakata, halafu wanakurejeshea wewe. Na sifa nyingi sana, na kukuomba waletee pesa za kufanya kila kitu, na kushukuru kwa kuwapa pesa, wakati wewe rais huna budget ya kumpelekea mtu yeyote fedha, lakini wanakuambia na wewe unakubali, na kwa njia moja au nyingine, mimi sijawahi kuelewa hizo hela zinatoka wapi, lakini rais au waziri mkuu au si makamu wa rais anakuwa na hela ambazo mimi sijui zinatoka wapi ambazo anatoa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Sasa lazima tuachane na utaratibu huu ili tuwe na watu ambao kweli wanawakilisha wananchi wanaoishi nao kutoka ngazi ya mtaa na kijiji mpaka ngazi ya wilaya na mkoa na taifa zima. Tuache utegemezi kwa wakuu wa ngazi ya juu, kwamba mkuu wa wilaya anamtegemea mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa anamtegemea waziri na waziri mkuu, na wote hawa wanamtegemea rais. Na kila siku mimi sijui, mimi inanichosha kusikia sifa za rais kila dakika. Rais ni mtu mwema nadhani, lakini sio lazima tukae tunamsifu tunamsifu tunamsifu. Maana mwisho kama huna critical thinking juu ya mkuu wako na kila siku ni kumsifu, na anza kuwa na shaka kwamba hata akikosea utakuwa unamsifu tu. Na Waswahili wanasema kufanya namna hiyo ni kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, au wanavyosema Waswahili unamcheza shere. Sasa hiyo ndio ujumbe wangu, ili kumwenzi Maalim Seif, tujue kwamba alikuwa ana courage in adversity, wakati akiwa na matatizo makubwa sana yake binafsi kabisa, akikamatwa na kufungwa, wakati chama chake kinaambiwa ni chama cha nini, cha magaidi, na mtu mmoja ambaye ni mtu aliyeteuliwa na utaratibu ule ule wa kuteua watu 500 ambao hata mmoja humjui, imefanywa commissioner IGP wa polisi, anatoa silaha hadharani, anasema hizi tumezikamata, ugaidi unafanyika hapa, kwamba mtu anaweza kuwa anafanya ugaidi kweli, na watu tunatukanwa wakati mwingine. Kuna mambo yanafanyika ni kutukana akili za wananchi, kama mtu anafanya ugaidi na anatumia majambia na visu ambavyo vimevalishwa bendera ya chama. Hii ndio Chachage, marehemu Profesa Chachage aliita collective imbecilization, hatukumuelewa, lakini ndio maana yake collective imbecilization. Na Ali Karume, usiangalie kwenye dictionary, imbecilization haipo, lakini collective imo ndani ya dictionary. Ni kwamba mnafanywa nyote mazuzu kwa ghafla pamoja, mkumbo nyote hapa mazuzu.
Alafu mnakaa mnacheka mnafurahi na kadhalika. Halafu ya mwisho, hatupendi kupokea report. Sisi wenyewe tunakataa kufanya tathmini ya matatizo yetu. Halafu tunaenenda tu, tunaendelea huko mbele ya safari. Huku tulikotoka hatutaki kuangalia, je, tulichofanya sawa? Mbona haliendi hili dudu? Je, kuna tatizo gani hapa? Tunajidanganya kwamba tukiliacha hilo tatizo hapo lilipo, siku moja litakuwa bored afu litaondoka. Hayaondokagi haya. Na matatizo unayoyaendekeza unayaacha yanalimbikizana, yatakurejea miaka 10 ijayo, na akija sasa hivi yatakuja yamevaa, yameshika laptop mkono huu na pad mkono wa pili, yana AI, yameshatawanyika kila mahali, huwezi kuyakabili sasa hivi. Njia moja ya kuepukana na tatizo hilo ni moja, kukiri kwamba inawezekana tunafanya makosa. Na ili uweze kujua kama unafanya makosa au hufanyi makosa na kiwango gani cha makosa umeyafanya na madhara yake ni kiasi gani, lazima upate mrejesho. Lazima uwe na utaratibu ambao unakupa mrejesho, feedback. Na mrejesho wa kweli, si mwangwi wako wewe. Alafu unasema, kanijibu yule. Huo ni mwangwi wako mwenyewe. Mrejesho uwe ni mrejesho halisi unaotokana na watu ambao unahusiana nao kimawasiliano. Kwa hiyo lazima uwe na uwakilishi wa kweli, kama ni bunge, kama ni council ya madiwani, wao ni wawakilishi wa kweli. Sio hii hali tulionayo sasa hivi ya kuwa na bunge ambalo si kamili, alafu linaendelea kufanya kazi tu. Lile bunge la Dodoma si kamili, sababu lina watu 19 ambao mimi sijui wametoka wapi, pamoja na matatizo yale mengine ambayo tunayajua. Mara kuna watu wa kuteuliwa na rais, mara kuna watu wa kufanya nini, lakini kuna watu 19 ndani ya bunge hilo, sijui ni asilimia ngapi. Mheshimiwa Aboud tunaweza kutuambia baadaye. Kwa asilimia hiyo ya wale watu 19, lile bunge haliko kamili, lina nakisi ya quorum. Kwa hiyo kwa kiwango hicho lile bunge kwa maamuzi yake ni batili, na mtu anaweza kwenda mahakamani siku moja, pamoja na mahakama yetu tunavyozijua hizi za kwetu, lakini bado akauliza swali, je, hii sheria ni halali iliyopitishwa na watu ambao 19 miongoni mwao si hatujui wametoka wapi? Na mlikubali nyie wenyewe kwamba kutakuwa na utaratibu ambao hakuna mtu ataingia bungeni mpaka ameletwa na chama cha siasa kilichoandikishwa. Mimi nilikuwa bungeni wakati ule, tulipiga kelele kweli kweli. Tutaki tupunguze hii mambo ya chama, watu waweze kujitokeza wenyewe, wanajulikana vijijini mwao, mtaani mwao. Wasema hapana, lazima chama, lazima uwe na chama. Akasema sasa ewala, tutakuwa na chama. Leo nasema si lazima wawe na chama, hawa 19 ni wa kwangu na wawapisha. Dhihaka tupu, dhihaka tupu. Sasa mimi nadhani haya maneno ninayozungumza hapa, marehemu hayati Maalim Seif hajawahi kuyasema, lakini nadhani angeulizwa angeyasema labda kwa uungwana, maneno ya kiungwana zaidi kuliko yangu. Mimi naweza kuwa najisemea hovyo hovyo, maneno yangu hayana diplomasia ndani yake, na waudhi watu sana, Na kila siku najibu maswali kama hayo, kwa nini unakorofisha hawa wasomi, hawa waandishi, hawa na nini. Lakini nitamaliza kwa kutoa utetezi wangu, kwa sababu namaliza sasa katika maneno nayotumia, na naomba nieleweke hivi. Kuna mwana falsafa mchumi anaitwa John Maynard Keynes. Watu mliosoma uchumi mnamjua sana, na ameandika falsafa kubwa sana, mambo mengi kuhusu uchumi Uingereza na duniani kote. Na katika mambo aliyosema, mojawapo huwa nalichukua hili kama ni msahafu wangu. Alisema hivi John Maynard Keynes, words, naomba msikize vizuri, words need to be a little wild, for they are the assaults of thought on the unthinking. Maneno wakati mwingine lazima yawe kidogo na ya udhi kidogo, kwa sababu haya maneno wakati mwingine inabidi yawe ni silaha za kuwafanya wasiofikiri wafikiri kidogo. Asanteni sana.
Asante sana Jenerali Ulimwengu kwa kutupa maneno ambayo yatatufanya tufikiri zaidi. Nashukuru vile vile naye akachukua muda wake kama ulivyopangwa, na kwa hakika hakumaliza. Kwa hiyo tuna muda mrefu wa kufanya majadiliano kutokana na mada hizi mbili ambazo tulizozungumza. Kwa hiyo nitakuomba ukiwa na swala au unataka kusema kitu, tafadhali usimame, ujitambulishe na useme unatoka wapi. Na ni muhimu kusema kama ni swali, hilo swali lako nalipeleka kwa Nicodemus au kwa jenerali. Haya, kwa heshima na taadhima, ukumbi uko wazi. Ali Karume kasimama wa kwanza. Haya, karibu.
Habari za jioni. Mimi sina swala. Mimi kwanza nataka nishukuru, tena nishukuru sana kwamba mwaka jana tulikutana hapa kwenye jambo zuri tu, na mwaka huu tunakutana tena, na inshallah mwakani tu na miaka ijayo tutakutana tena, kwa sababu jambo tunalofanya hii leo jambo muhimu sana, kukumbuka viongozi. Lakini baada ya kutoa shukrani hizo, na hasa kuwashukuru wale ambao walisimamia shughuli hii, nitaka tukusema maneno mawili matatu baada ya rafiki yangu Jenerali Ulimwengu pale kanitaja kwa jina, nikasema ngoja kwanza, hili neno the imbecilization nafikiri si neno la kawaida. Ndio maana rafiki yangu akasema labda Balozi Karume aende akagoogle ile, lakini hili bahati nzuri sina haja hata kuligoogle. Imbecile is a very interesting noun. Na imbecilization is also a very interesting adjective. Imbecile ni mtu ambaye hamna au hamnazo. Sasa nilivyoelewa mimi ni kwamba mwanadamu usende ukaeleza kitu pahala katika maelezo yako, ukishamaliza ile maelezo yako yote unamfanya kila mtu hamnazo. Sasa wakikaa kimya, hakuna anojibu, pengine hamnazo kweli, lakini akiinuka mtu mmoja ataka kujibu, anakuwa hamnazo wewe, utakuwafanya wenzako wajinga. Kwa hivyo hili niliona lazima niligusie kwa sababu ni jambo muhimu sana, na wanasiasa wenzangu Tuna tabia hii mbaya, wakati mwingine unazungumza zungumza mambo, unataka kubabaisha babaisha watu, lakini watu wanaujua ukweli. Kwa hivyo ndio ukweli wenyewe. Sasa kuna jambo kazungumza mheshimiwa la kitaalamu, hili la bunge, kwamba kwenye bunge kwa mfano tuna wabunge 100, wamepitisha sheria ile kwa simple majority watu 51, 49 wanasema hapana. Wale 51 wale wanasema tumepitisha bwana simple majority, na mwanasheria wangu ananisikiliza. Sasa katika wale watu 51 waliopitisha sheria ile, ikiwa wote wale ni wabunge halali, sheria ile ni halali. Lakini ikiwa wale watu 51 waliowazidi wenzao 49 kwa kura mbili, zile kura mbili au tatu au nne au 19 ni kura zile za kupachikiza, sheria hiyo inakuwa batili. Hapo nakubali kabisa. Kwa hivyo mnapofanya haya mambo yenu ya kubabaisha babaisha watu, sheria imetungwa bwana, imetungwa na nani? La pili nataka nilizungumzie ni hili swala la kusema kwamba mimi nimekuja hapo bwana, nimepata uteuzi wa Caesar. Maanake hata yule jamaa yule alopelekwa kule Palestine, tena yule ndo aloiita ile nchi Palestine. Caesar alisema tumpelekeni huyu Pontius Pilate akawe kule ndo governor. Hakuchaguliwa na mtu yoyote mwenye maana kule, alichaguliwa na huyo Caesar tu. Na huyo Caesar pengine hata hajafika Palestine. Kaambiwa tu kule kuna Mayahudi wanafanya fanya fujo kule, kuna Barabas anafanya fujo, sasa mpeleke huyu. Huyu Pontius Pilate atafanya kazi. Anafika kule, anakuja mtu anamwambia ukweli. Mwambia ukweli, akamsikiliza wewe. Unasema wewe mtoto wa Mungu, kisheria hapo wewe kutamka mtoto wa Mungu wewe ni kosa. Na yote alomfanyia tunayajua. Sasa tujiulize, kwani kila kitu kinachoamriwa na mtawala kinakuwa sawa? Ndio ile kwamba uwe mtu unafikiri. Unapoambiwa kitu na wewe unajiambia, unaposhauriwa kitu na wewe unajishauri. Mimi nafikiri nitumie tu fursa hii kukushukuru sana Jenerali. Umetukumbusha tu, mengine tunayajua. Lakini kijana wangu pale aliyotangulia mwanzo, na nataka nimtendee haki. Yeye kazungumza vizuri, kaelezea ile research yake aliyofanya, na mimi na encourage watu wasome kitabu chako bwana. Kama umesha publish kile kitabu, tupe tusome, mengine tutakuwa tunayajua, mengine utatukumbusha, lakini ni muhimu sana vile ulivyoelezea kwamba katika nchi anajitokeza mtu anasema kitu ambacho nyie mnakiona hichi hakikuelekea, lakini ni kweli. Na kuna wengine wanakwambia hili ulikuwa ulisema hili ni sahihi, lakini sio wakati wake huu wala si pahala pake hapa. Sasa unajiuliza, ikiwa si wakati wake huu, wakati wake lini? Na ikiwa hapa si pahali pake, pahala pake wapi? Nataka nimalizie tu. Jenerali pale kamtaja rafiki yetu mmoja anaitwa John Maynard Keynes. Huyu pia hakuwahi kunisomesha, lakini nimesoma vitabu vyake vingi. Na katika aliyosema uliosema jenerali ni sahihi, lakini na yeye kasema neno ambalo mimi nalikumbuka hili, nataka na nyinyi mulijue. John Maynard Keynes alikwenda akazungumza na hao viongozi wetu wanatubabaisha babaisha hao. Akaenda yuko mmoja akasema, hii usiwe na wasiwasi profesa, hii tukifika tu 2050, in the long run by 2050 kila mtu atapata maji. Profesa akajibu akasema, In the long run, 2050, we are all dead. Asanteni sana.
Asante sana Balozi Ali Karume. Haya, mwingine nyosha mkono nikuone. Haya, oho, haya, jitambulishe tafadhali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Salim Said Salim. Sheikh Jenerali kanikumbusha mbali. Nakupongeza. Sijui kama unakumbuka. Nakumbuka 69, 70, sijui 71. Makala yako ulioniletea kuipitia pamoja na wenzangu. Tuheshimu rule of law, sio orders. Tuheshimu sheria, sio amri. The news hiyo. Wahadanahu najidaini, wakaenda kwa mwalimu. Umeona huyo jenerali? Akasema kwani kafani mjibuni basi. Yes, kasema kwani kipi inakuja kwanza? Amri au sheria? Hii wakati ule kwa mtu mmoja kiongozi mfupi kama mie, alikuwa kila siku anatoa sheria. Kuvaa nguo mwisho nchi nne juu chini ya goti, sio mnamjua huyo jamaa. Lakini hapa nataka kusema kitu kimoja. Jenerali katuambia jambo ambalo nafikiri yeye umuhimu wake haujui zaidi kuliko anaoambiwa. Nalo ni tuache kusifu watu kama anavyosifiwa Mtume katika kitabu cha Qur'an, cha Maulidi. Kila siku mtu unautikia rais huyu, utafikiri nchi hii na marais na mawaziri wakuu tu. Wakati umefika, hasa vyombo vya habari tunapotosha, tunaandika sana habari za viongozi, tuandike habari za matatizo ya wananchi. Tuache kabisa viongozi waheshimiwe jamani, lakini hapa kwetu tunapokwenda, na jenerali kaizungumza hii, to bear in mind, tunafanya hatari, tuna create dictators. Dictators, neno dictator jamani, kama mnakumbuka mtu kwa skuli, kuna subject inaitwa dictation. Ile dictation ile, yule mwalimu yule anavyokuelezeni nyie ndo anakuwa dictator. Anaweza kuambia niandikeni, baba yako hana adabu na unaandika. Tusije tukafika huko. Tukiona jambo haliko vizuri tuseme hapa. Kwa mfano, kila siku tutasikia pesa za Mama Samia kazipata wapi? Pesa Rais Mwinyi, pesa za walipa kodi, pesa za serikali. Tusikubali, tumeuondoa sultani hapa, tusitafute masultani wengine. Tuwe na viongozi ambao wataongoza watu kwa vile ilivyotamkwa katika katiba na sheria za nchi. Tuwaheshimu viongozi na wao watuheshimu kauli zetu na matarajio yetu. Asante sana.
Asante sana Salim Said Salim. Mwingine? Sawa, tafadhali simama. Kwanza huku tafadhali, nitakuja kwako. Kwako ulisimama, chukua microphone tafadhali.
Asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya. Nimemsikiliza vizuri watu waliowasilisha mada, na mzee Ulimwengu ametoa mada ya tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Kama taifa bado tuna hali ngumu sana. Leo tunaazimisha maadhimisho ya Maalim Seif. Tangu asubuhi nimesikiliza mjadala, nikasikiliza huyu ndio Maalim Seif ambaye nilikuwa napenda kumsikiliza na kumsoma, kwa sababu kila akizungumza mahali, akisimama, akihutubia, akizungumza, alikuwa anazungumza kuhusu mamlaka kamili. Lakini tangu asubuhi sijasikia mtu yoyote amezungumza kama alikuwa ni mdau mkubwa wa mamlaka kamili hapa Zanzibar. Sasa nikasema au nipo sehemu ambayo sio, lakini baadaye nimegundua, baada ya Ulimwengu kuzungumza, nikagundua ni sehemu sahihi. Niseme tu tulikotoka bado tuna safari ndefu. Tulipo bado hapana matumaini. Tunapokwenda bado kuna mashaka, kwa sababu kama hapa Zanzibar mlikotoka mwaka 2020 mlipiga kura mbili, zilileta madhara makubwa sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwakani, hakuna chochote kilichobadilika, bado kuna mashaka tunakokwenda. Kwa hiyo tulipotoka kuna mashaka, tulipo mashaka zaidi, tunapokwenda hatujui tunakwenda wapi. Alichokipigania enzi zote Maalim Seif ni mamlaka kamili ya Zanzibar. Mpaka sasa hayo mamlaka kamili hatujayapata, bado tupo kwenye mashaka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, tuna kila sababu ya kuunganisha nguvu zetu. Kile ambacho Maalim Seif alikiasisi akakiishi kwa gharama kubwa sana. Aliona watu wakiuawa kwenye chaguzi, hakuwahi kukata tamaa. Watu walipotea, hawakuwahi kukata tamaa. Watu walivyama vyama kwa kuogopa maumivu na mateso, hakuwahi kukihama chama chake. Amekufa katika imani yake. Tuna kila sababu ya kulienzi na kuheshimu hilo. Asante sana.
Asante sana. Basi ukimaliza wewe, nitapenda kwa heshima na taadhima niombe ya kina mama, manake ndio wako hapa. Haya, mpeni microphone yule bwana tafadhali.
Asante sana. Naitwa Abdalla Hija kutoka Zanzibar. Nimefuatilia presentation zote tangu asubuhi. Bahati nzuri sana zimewasilishwa na watu wazima, wasomi wenye tafakuri pana. Hadi sasa alipomalizia mzee wetu Jenerali Ulimwengu, ilikuwa anajiuliza ikiwa haya anayoyazungumza leo jenerali akiwa ni mtu mzima na umri unaenda, tupo hapa, je, sisi vijana leo ambao ndio wazee na viongozi watarajiwa, hali itakuweje mbele? Ni swala la kujiuliza kwa vijana wenzangu waliopo hapa. Kaka yetu Nicodemus hapa alizungumza kwamba Maalim alikuwa ni miongoni mwa jambo kubwa alilonalo ni alikuwa yeye mwenyewe ni symbolic. Yaani ukimwangalia tu Maalim alikuwa ni alama inayoakisi mapambano ya Kizanzibari, alama wa serikali, wa vyama vya siasa, hususan nazungumzia CCM, ACT, mpo hapa. Kama tunataka kumuenzi Maalim kweli, ifike wakati tuwe na dhamira ya dhati na thabiti ndani ya nyoyo zetu kufuta makovu ya Wazanzibari iwe tena basi tulipofikia. Inabidi lazima tuzungumze ukweli. Viongozi wetu, tuangalieni vijana wenu. Tunafika wakati inabidi tuingie kwenye mapambano, si kwa sababu tunapenda kuzunguruka au kupigishana kelele na nyinyi, lakini mnatulazimisha. Haiyumkiniki mnaenda kwenye chaguzi kwa makubaliano, chaguzi ziwe huru, tunaenda vipi? Ndani ya makubaliano hamjaanza safari, mnaanza kusababisha machafuko, huku hakuko sawa. Maalim hakuyapenda haya na alikuwa anayapiga kelele. Basi na nyinyi yapendeni haya ili tuone kwamba yale aliyokuwa akiyaamini tunayaendelea vizuri. Kwa vijana wenzangu, nadhani vijana ni muda muwafaka sasa kuisimamia serikali, kuvisimamia vyama vyetu vya siasa vikubali kubadilika na viendane na wakati, bali wao sio watusimamie sisi. Lazima tuwakosoe, na wanapokosolewa ni lazima kwa viongozi wa kiserikali, viongozi wa kisiasa wakubali kukosolewa, kwa sababu ndiyo maisha ya Maalim aliyokuwa akikubali kukosea na anapokubali na anakubali kukosolewa, na hakuwa na hiana wala chuki pale ambapo anakosolewa. Nadhani tukiishi hapo tutaenda vyema.
Asante sana,
Asanteni sana.
asante sana, asante sana. Sasa ningependa kwa hakika muwe mnazungumza kwa ufupi ili tupate watu wengi. Naam, kuna mwanamama hapo, tafadhali mpe microphone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Wati Fawaz, mi ni mshiriki kutoka katika taasisi binafsi. Mimi sina swali isipokuwa kama nina wito, na ningependa kwanza nishukuru uwasilishaji uliofanywa. Kwa kweli personally umenigusa kwa sababu ni mhubiri wa ukweli. Napenda kwamba tunapokuwa katika jamii, katika shughuli zetu mbalimbali, basi ukweli ndo uwe unaikuwa mbele kuliko mambo mengine. Kwa hiyo huwa kuna msemo kama mwanajamii huku kwetu tunasema wanasiasa ni wababaishaji. Na samahanini, najua hapa tupo wanasiasa wengi, lakini hizi ni kauli za layman. Layman wanasema wanasiasa ni wababaishaji ni kwa sababu mambo mengi yale ambayo wanayasema hawaoni vitendo vyao. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kama wanasiasa tunapenda kutawala, tunapenda kuongoza watu katika misingi ya haki, misingi ya ukweli, basi kauli na vitendo viwe ni mambo ambayo yanaenda sambamba. Kwa hiyo kwangu mimi huo ni wito kwetu sote, kwa viongozi ambao wapo madarakani, lakini kwa wanasiasa wanapopanda kwenye majukwaa, kwa sababu mengi ambayo wanasema sio ambayo wanajamii wanayaona na wanalalamika, na sio kulalamika, tunaona mpaka tunarithisha vizazi ambavyo havipo katika ukweli, katika kauli, lakini katika matendo. Kwa hiyo athari yake ni kubwa, na hapa topic ambazo zimezungumzwa tuliulizwa au tuliambiwa nini impact ya ukweli. Kwa hiyo impact ya ukweli ina manufaa na maendeleo, lakini kinyume chake inaleta athari hata kwa vizazi vijavyo ambavyo sisi tunavirithisha kwa sasa. Asanteni.
Asante sana. Haya, tuendelee. Nani mwingine? Haya, tafadhali Profesa.
Asante. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi nataka kuanzia hapo je swala, tuanze na ukweli.
Jitambulishe basi Profesa tafadhali.
Mimi ni Abdul Sharif, mzaliwa wa Zanzibar, naitwa profesa, lakini nafikiri unaambiwa kwamba kama usomeshi basi huwezi kuwa profesa. Sasa mimi nataka kusema swala kubwa la kuwa hapa ni kuwa na ukweli. Nafikiri tuanze hapa na ukweli, hasa kitu alilopigania nani marehemu Maalim Seif. Alipigania sana kupata serikali ya umoja kitaifa, na tunasema sasa hivi tunayo serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi nataka kusema hatuna serikali ya kitaifa. Tuliokuwa nayo ni mchanganyiko wa watu wachache. Mmoja alikuwa, na hiyo nitasema wazi, labda nitapata tatizo hapa, lakini ni mshauri mkuu wa rais, lakini yeye anaye nafasi kutoa ushauri, lakini rais hana haja kupokea ile ushauri. Wako waziri wawili watatu la walokuwa wamewekwa kutoka chama cha pili, lakini wao wanataka wafuate nini msimamo wa chama tawala, sio chama chao. Sasa sikuona iko wapi sehemu hiyo ya serikali ya umoja wa kitaifa. Maalim Seif mwenyewe alipigania sana wakati ule kupata serikali ya umoja wa kitaifa. Yeye alitaka kwamba ikija serikali hiyo itakuwa serikali ya vyama viwili kama vipo proportionately, waungane kwa usawa. Kwa hivyo hata ile policy ya serikali ile ingekuwa ya taifa nzima, sio ya sehemu moja. Ukichukua nini plan ya chama kimoja tu unaiendesha ile serikali, iko wapi serikali ya umoja kitaifa hapa? Umekuwa kama hao mawaziri wengine wenzangu wanataka watekeleze ilani ya chama tawala. Kwa hivyo haina. Na in fact nilivyosikia kwamba katika ile uchaguzi wa Wa 2000 au 2005. Yeye aliamua kwamba haikupatikana ile formula aliyotaka yeye iwe sawa sawa kabisa. Aliamua mwenyewe kwamba yeye angeshinda uchaguzi ule, katika ile uchaguzi, basi yeye angemweka mkuu wa chama cha pili kuwa chief minister, na angewapa vyama viwili equal seats katika ile serikali ile. Sasa ile ingekuwa kweli haijambo tunajaribu kupata serikali moja kitaifa. Hivi tunaona hii kutumia serikali moja kitaifa na tudanganya tu sisi. Asante.
Asante sana. Nani mwingine? Mwanamama. Oho. Haya, tafadhali. Mheshimiwa uliokuwa unaandika wakati wengine wanazungumza hapa. Asante sana. Haya, tusikie ulioagiza. Tafadhali jijulishe vile vile bwana.
Mimi naitwa Mohamed Abud Mohamed. Kidogo nimeguswa na maneno ya Profesa Sharifu kwa sababu utaratibu wetu wa serikali ya umoja wa kitaifa unatokana na utaratibu wa kikatiba na unaotekelezwa ni kwa mujibu wa katiba. Kama kuna mapungufu kwenye utaratibu huo, inabidi sasa turudie sasa kuzungumza, tuondoshe mapungufu kwa nia ile tujisahihishe. Lakini kwa sasa utaratibu ule upo kikatiba na unakwenda kikatiba, na utaratibu wenyewe pia unampa rais anayetoka kwenye hicho chama kutekeleza hiyo ilani kwa pamoja mle ndani. Kwa hiyo madhumuni makubwa pale tunatekeleza mambo ambayo tayari yanajulikana yatekelezwa vipi. Kwa msingi huo, ikiwa sasa tutakuwa tumefikia wakati wa kusema serikali yetu ya umoja wa kitaifa kuendesha kwake sasa utaratibu ni huu, ni wakati mwafaka waliomo ndani ya serikali sasa wakatoa mawazo yao serikalini, wakajua namna gani ifanyike ili tujisahihishe, tuende vilivyo tunavyoona itafurahisha zaidi. Asante sana.
Asante sana. Naam. Mpeni microphone yule bwana kule tafadhali.
Asante mwongozaji, asante Bwana Nicodemus na kaka yetu Jenerali Ulimwengu. Jina langu naitwa Hassan, nafanyia kazi ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar. Tumesikiliza kwa umakini, lakini ninalotaka kuchangia moja ni kwamba jamii yoyote ambayo inaendeshwa kwa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, tafsiri yake jamii hiyo ina tatizo. Lakini kwa kawaida jamii inakuwa na serikali ambayo inachaguliwa kwa kanuni zake, wala haihitaji kwenda mifumo ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Zalio la kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ni tatizo na matatizo ya kijamii na ya kisiasa yaliyotokea Zanzibar. Hapa ni transition point ya maisha ya watu. Tukisema tubakie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ambayo haikui kuelekea kuyatatua matatizo ya watu, hilo ndio tatizo, na tutakuwa hatuna faida ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo sisi hatulengi, na Maalim aliposema tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa ni pahali pa mpito kuelekea serikali ambayo itachaguliwa na watu watakubali matokeo ya uchaguzi ambayo ndio sauti ya watu. Kwa hiyo hatufurahii Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, wala si furaha yetu. Tunataka serikali ambayo sauti yake imetokana na sauti za wananchi moja kwa moja kupitia utaratibu wa katiba na chaguzi za kila mara. Nina swala dogo kwako kaka Nicodemus na Bwana Jenerali Ulimwengu.
Kwa sababu hii nafasi ambayo mmekuwa mkitueleza inashtua na inatisha kidogo. Ili kuwa na viongozi ambao ni washupavu na wana courage, si matokeo ya taasisi moja. Yanaanzia kwenye taasisi ya familia kama taasisi ya msingi sana katika malezi. Taasisi ya pili ni taasisi ya elimu ambayo inatumia muda mkubwa kuwaandaa hao vijana kupata elimu, maarifa na ushupavu na ushujaa. Kwa uzoefu wenu, taasisi za elimu Tanzania na yale ambayo tumeambiwa na mgeni wetu rasmi ni asubuhi kwamba anaogopa kizazi kinachoichukua serikali sasa, nafasi za uongozi sasa, kinahisi kama kwamba ni fursa ya ulaji, ufisadi. Kuna mwelekeo wa Tanzania kwa siku zijazo kuwepo na Zanzibar katika mfumo huu na hali hii inayoendelea? Asante sana.
Asante sana Hassan. Swali lako nitawapa wasemaji wetu hapa wa mwisho watakapokuwa wanamaliza mjadala baada ya kusikiza mambo chungu mzima. Mwanamama, tunakaribia mwisho sasa. Huyo mwanamama nimeambia yuko huko, ampe microphone tafadhali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Fatia Zahran Salim, ni mwananchi wa kawaida. Mimi kidogo nitanukuu neno kwa kujenga hoja yangu. Mara nyingi sana utamsikia wenye redio wanatoa kwamba rais, na namuona hata kwenye mitandao akisema kwamba yeye yani hapendi dhulma na hata dhulumu imsaidie nini awapate nini, na nukuu kidogo kidogo. Ushaona? Sasa hoja yangu ninakwenda hii. Anaposema kitu kama kile hakusudii kwamba labda yeye kama yeye Mwinyi kumdhulumu mtu wa kawaida, anakusudia kama ni kiongozi kumdhulumu raia. Ndivyo mfahamu mie. Sasa hoja yangu iko hapa. Sisi kama tunavyosema tunatafuta tulipokwaa, sijui tulipokosea, tunapoendelea tufanye nini? Kama ndivyo hivyo ilivyo. Hapa tutasema kwamba tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Sawa, mpaka hapo. Lakini kuna kitu ambacho Mheshimiwa Makamu wa Pili alikizungumza hapa, akasisitiza maneno mazuri, mimi nilikaribia kusinzia hapa. Na kubwa umoja, amani na utulivu, nchi yetu ikae na amani. Namna hiyo. Sasa mimi nakuja hapa. Amani siku zote haikai ndani ya nchi au pahala popote ikiwa pana dhulma. Kwa hiyo kwanza itangulie kuondoshwa dhulma, haki isimame. Wallahi amani huna haja hata kusema, itatawala tu. Nasema nina lengo hapa. Tuna utaratibu wetu wa mambo haya, kadi za ZNID Zanzibar na bara ndo zile. Cha kushangaza, tumo ndani ya serikali ya moja ya kitaifa. Mzanzibari, namzungumzia Mzanzibari, mwenye haki ambayo ya kupata kadi ya Uzanzibari poa, si mkazi. Maana mtu na nchi yake anaambiwa mkazi, ndio hivyo inavyoitwa. Anaambiwa kwamba hapewi na anabaguliwa, hususan ukikujua kwamba wewe uko mrengo fulani. Masheha watoe, na mimi siwezi kusema masheha tu, huu ni mtiririko, unakotoka ulikotoka masheha wanamalizia tu, lawama ziwe kwao. Sasa hivi kweli jamani, tumekaa hapa tunapoteza muda, si hapa tu na pengineo. Amani, utulivu, Wazanzibari kitu kimoja, wakati haki yake ya kikatiba ile sio hisani, ni haki yake. Unamnyima mtu kama huyo, amani itotokea wapi? Haiji.
Kwa ninachoomba viongozi vile mkitamka wananchi amani na utulivu, mtizame kwanza haki inatawala. Asante.
Asante sana. Viongozi waliopo wamesikia na salamu zimefika. Mwanamama mwingine? Haya, mwanamama pale, tafadhali mpe microphone.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ahlam Mohamed Suleiman, ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Tukiangalia tokea asubuhi nimesikia kuhusu usawa, utulivu, misingi ya amani, haki na heshima. Mimi kama mwanafunzi na mpenda amani na mwanajamii pia, nilikuwa nataka kusema jambo dogo tu ambalo nahisi litakuwa la msingi sana. Leo hapa tumekusanyika tunahubiri amani, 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 na tunamwenzi marehemu Maalim Seif kwa kauli yake ya amani. Lakini kesho kutwa 2025 tunaenda tunakuta vitu vile vile tayari vinatokezea tena. Mfano mdogo tu tushikilie, kuna watoto ambao nje wazazi wao ni waumini wa vyama vingine vya upinzani, wanakuwa wanapitia wakati mgumu sana kipindi hichi cha mpito. Watu wanasahau mahusiano yao, watu wanasahau uzanzibari wao kwa sababu tu ya madaraka ambayo mtu anayashika, na ukiangalia hashughulikii wala haendeshi vile ambavyo amekubaliana na wananchi. Kwa hiyo viongozi waangalie sana, tusiwe tunakusanyika tu kuhubiri amani ingawa nafsi zetu hazitaki amani, bali ni madaraka tu. Kitu chengine tuangalie, sio muumini wa siasa, nimesema mapema ni mwanafunzi, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye vyuo, vitu vikubwa ambavyo vinapelekea kuharibu tamaduni pamoja na ustaarabu wa Wazanzibari. Tuangalie kitu kimoja kikubwa, kuna matabaka tofauti katika vyuo vikuu vya siasa kinachopelekea riski kwa watu wengine ambao hatuji involve na siasa. Wanafunzi wanajengeana chuki, na hii inakuja kwa sababu kila mwanafunzi ambaye anashiriki siasa ana role model wake wa siasa nje, anaiga, lakini anaiga pamoja na vitendo ambavyo sio vizuri kwa kiongozi kuwa nayo, kwa sababu sisi wasomi tunasema kiongozi ni kioo cha jamii. Ukiwa kioo cha jamii, maana yake tunakufata vile ambavyo unatenda, ingawa tunasema shehe humfati maneno yake, vitendo vyake, unafata maneno yake, lakini sio kweli. Kwa hiyo tuendelee kumuenzi Maalim kwa kuangalia usawa, utulivu na misingi ya amani. Na tukizungumzia usawa, tuende moja kwa moja katika usawa wa haki katika jamii zetu. Unakuta unaenda sehemu unataka huduma, lakini hupewi kwa sababu tu mama yako au baba yako ni mpinzani. Lakini anapokuja mtu wa chama X anapewa huduma kwa sababu tu yeye ni mtawala wa hicho chama. Kwa hiyo tunawaomba kama wanafunzi, kama vijana, sisi ndio taifa la leo. Mimi sijazoea kusema taifa la kesho. Sisi ni taifa la leo na sisi ndio viongozi wa sasa, sio wa baadaye. Tunawaomba viongozi wa vyama vyote vya siasa mkae chini, mueleze tofauti zenu ili mtunyanyue sisi vijana kuwa taifa la leo. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Na hapa nadhani ndio tumefika mwisho wa majadiliano yetu kutoka kwenye floor hapo. Kwa hiyo nitawaalika watoa mada wakiwa wamekaa hapa hapa kujaribu kumalizia mjadala wetu kwa kutokana na haya walioyasikiliza. Nitaanza na Nicodemus, tafadhali.
Asanteni. Nadhani mimi nataka tu labda kujibu swala la Hassan ambaye aliuliza kuhusu. Okay. Asante sana. Labda ni tafakari namna nijibu swali la Hassan kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais alipouliza kuhusu jambo hili la mpito wa kipindi cha mpito wa vizazi. Na ni ukweli, nadhani hata wazungumzaji wa leo asubuhi wamelizungumzia kwamba tuko katika kipindi cha mpito Wa vizazi. Na ikumbukwe vijana, viongozi wengi wa sasa hivi hapa nchini kwetu Tanzania, wengi utakuta sasa hivi watakuwa wamezaliwa baada ya uhuru, wengine baada ya mapinduzi na wengine baada ya muungano, na tunaona a new set of generation of leadership ambao hatukumbuki sana mambo yaliyopita zamani. Na hii sio tu kwa Tanzania bali kwa mataifa mengi duniani, kwamba tunaona kwamba kuna hii transition, kwamba kuna ideas mpya, mawazo mapya, na vijana wa sasa hivi wanapaswa ndiyo kujifunza kutokana na mambo yaliyopita, lakini pia tunaona vijana ambao kwa kiasi kikubwa wana mawazo mapya ambayo nadhani kama tukiweza kuyatekeleza kwa uzuri tunaweza kufanikisha. Mambo mengine ambayo yamezungumzwa nadhani ni comments ambazo nimezichukua kama msomi na ambayo nitaweza kuziandika na kuzijadili zaidi, hasa mwendelezo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Nadhani mazungumzo ambayo yanayotokana na majadiliano haya yanaelezea kwa kiasi kikubwa bado kuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na serikali ya umoja wa kitaifa ambayo hayazungumzwi, na nadhani fursa kama hizi na platform kama hii inasaidia kutuletea ile kwamba tunaweza kutafakari na kuzungumza na kujadiliana matatizo na mustakabali wa serikali ya umoja wa kitaifa. Niwashukuruni.
Kutokana na mada yako uliyoitoa na unavyoita mwenyewe comments zilizotolewa hapa, tumemtendea haki Maalim Seif?
Bila shaka nadhani kwa kiasi kikubwa tumeweza kuona kwamba hasa kutokana na wachangiaji kuna swala zima la hii serikali ya umoja wa kitaifa na azma ya serikali ya umoja wa kitaifa na maono ya serikali ya umoja wa kitaifa. Wengi wanaweza kujiuliza, je, imefika wakati kwamba tunaweza kutafakari upya mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa? Na nadhani ndio umefika huo muda, na tukielekea hata uchaguzi mpya, uchaguzi wa 2025, tutaona kwamba kutaweza kutokea bado kuna ile kama friction ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na bila shaka naona kwa mtazamo wangu kwamba ni wakati na ni fursa nzuri wa kuanza kujadiliana kikatiba, kisheria mfumo huu wa serikali ya umoja wa kitaifa, na kama wachangaji walivyosema, ni wakati mzuri wa kuanza kufanya majadiliano.
Asante sana. Jenerali, tafadhali.
Sijui kama kuna swali linalonihusu. Sidhani kama, labda hili la serikali ya umoja wa kitaifa. Kuna kijana mmoja akasema hapa kitu jambo muhimu sana. Akasema hivi, ukisikia kwa kawaida, ukisikia watu wanazungumzia serikali ya umoja wa kitaifa ni kwamba kuna tatizo. Kuna tatizo. Na nadhani ni kweli hiyo. Sasa tukichukua Zanzibar ambayo ndio imekuwa na uzoefu huo wa serikali ya umoja wa kitaifa aliyoingia Maalim Seif pamoja na ndugu yake Rais Karume, ilikuwa ni utashi wa kuondoa tatizo lilikuwa limejitokeza. Na Zanzibar, ukiangalia historia ya Zanzibar, actually historia ya Zanzibar ina mafundisho mengi sana, kwa sababu tangu miaka ya 60 kabla ya mapinduzi, chaguzi zote zilizofanyika pale, sijui mwaka 50 na ngapi, 58, 59, sijui 60, 61, 63, kulikuwa kuna pattern fulani ambayo ilikuwa inaonyesha kama vile ni vigumu sana kwa mtu kushinda katika uchaguzi wa Zanzibar, uchaguzi wa Unguja na Pemba, na akashinda kwa njia ambayo haina ubishi. Kwa kuna vipasenti vya vinavyokaribiana karibiana, 51 pointi ngapi kwa 49 na ngapi, either way, kama ni huku huyu kashinda au huyu kashinda, walikuwa kila siku unaona wamemenyana sana, wamekaribiana sana, na hiyo ndio ilikuwa inaleta hali ya kuwa haitowezekana. Mimi nakumbuka, kama nakumbuka, nilisikia mzee Karume, nazungumza juu ya Karume original
Rais wa kwanza.
Wa kwanza, akisema kitu kama vile Waingereza walikuwa na hila fulani katika uchaguzi fulani hapa. Sijarudia tena kusoma nikaelewa vizuri siku za karibuni, lakini nadhani waliingia kwenye uchaguzi Afro Shirazi Party na ZPPP na ZNP, na kwa kura za moja kwa moja ikaonekana kama vile Afro Shirazi Party ilikuwa imeshinda. Sasa Abeid Karume akaenda kwa resident, nadhani alikuwa anaitwa hivyo, mkuu wa serikali ya Kiingereza hapa anaitwa resident, anasema tupe serikali maana tumeshinda.
Resident.
Akaambiwa hapana, hivi vyama vingine vimefanya coalition, na akifanya coalition wale wanakuzidi nyie na kura zenu mlizo nazo. Na nakumbuka mzee Karume akisema kitu, ambia haya maneno gani haya? Wewe tumekuja hapa wakatuambia tunafanya election, tumeshinda election, unatuambia habari ya coalition, maana yake nini hii? Lakini inaonyesha ni tatizo lilikuwepo tangu wakati huo, kushindwa kushinda kwa moja kwa moja, ambalo ni tatizo la Kizanzibari hili. Katika muungano hii huwa hakuna. Ni kwamba katika muungano kwanza, ile miaka ya chama kimoja ilikuwa Nyerere akipata kura angalau 90%, 85% na kadhalika, na ulikuwa si uchaguzi, ilikuwa ni referendum tu ya ndio au hapana. Lakini Zanzibar tatizo hilo lipo. Lakini nimeliona vile vile kwamba inawezekana katika nchi nyingine ambazo zina mfumo wa kidemokrasia ya uwakilishi likajitokeza hata katika shughuli za muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Tuseme kwa mfano sasa hivi kuna CCM, kuna Chadema, kuna ACT Wazalendo, kuna watu wengine CUF na nini. Vinaweza hivi vyama vikaongezeka vikawa vingi zaidi, ukawa na vyama hata 20 vyenye nguvu, sio hii si cha nini, kuna vyama vingine vya ubwabwa nini, lakini vikawa ni vyama vya kweli kweli na vikatoa ushindani wa nguvu katika uchaguzi. Sasa vikigawana hivi vyama ambavyo vina nguvu, ambayo inafanana fanana, inashabihiana shabihiana kidogo, na CCM wakapata asilimia tuseme 25, Chadema wakapata asilimia 18, chama fulani ikapata asilimia 12, kingine kikapata asilimia 9, kingine asilimia 8. Ukashindwa kupata chama kilichoshinda moja kwa moja, unafanyaje? Na hili ni tatizo na linaliweka mbele yenu, mliangalie kwamba linaweza likajitokeza huko tunakokwenda, sio leo, labda sio kesho, lakini huko tunakokwenda. Vikatokea vyama vitano sita vimegawana gawana kura na hakuna kimoja kilichoshinda moja kwa moja, tabidi fanye coalition.
Vyama ambavyo kidogo vinaelewana elewana kiitikadi vinaitana na kuulizana kama inawezekana. Ziko nchi kama nadhani Israeli sasa hivi, hawa wanaoua watu Gaza sasa hivi wameingia kwenye coalition kwa sababu hakuna chama kilichoshinda. Italy ndio kabisa imekuwa na mlolongo, historia ya vyama vidogo vidogo inabidi vikusanyane na vihesabu kila mmoja na kura ngapi, ndio kwa ukubwa wa asilimia walionayo bungeni ndio vinakuja kutengeneza coalition. Lakini huo ni mtindo wa kibunge nadhani. Mnapata kura za bunge na kutokana na kura za bunge mlizopata ndivyo mnavyotengeneza serikali yenu. Sasa haya ni mambo ambayo yatakiwa yajadiliwe. Nachokiogopa, nachokiona kinanitisha mimi sasa hivi ni kwamba CCM wamezoea kusema wameshinda kwa asilimia 80 na zaidi, kama wameshinda au hawakushinda, lakini wametangazwa. Wametangazwa na wameshinda, sawa, lakini kuambie kwamba tume za uchaguzi za ile ya Muungano, Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kama mimi ningekuwa na kampuni yangu nisingewaajiri kunifanyia mahesabu, kwa sababu hawajui kabisa hesabu. Lakini nasema tu angalia kwamba tuwe na tume ya kweli kweli ya uchaguzi, halafu tuwe na vyama vyenye nguvu kweli kweli vinanyukana sawa sawa kwa kushindanisha hoja, halafu vipate kura namna hiyo, 20%, 15%, 7%. Itabidi vyama vijifunze kwanza kutotaraji kupata ushindi wa moja kwa moja. Pili, vijifunze kwamba katika hawa watu tunaoshindana nao wawili naweza nikafanya biashara nao na tunaweza tukakubaliana kuendesha serikali kwa pamoja. Na unaanza kuzungumza navyo hivyo vyama na unaona ni namna gani mnaweza mkachanga nguvu na mkaendesha serikali kwa muda huo mpaka hapo hali itakapokuwa imebadilika. Ni hayo tunadhani kwamba tufungue akili yetu, haitakuwa hivi hivi daima. Hakuna hali yoyote ya kisiasa ambayo itakuwa hivyo hivyo ilivyo leo daima, hakuna. Kwa hiyo tufungue kidogo akili yetu na tuone ni nini kinaweza kikatokea huko tunakwenda. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Jenerali. Kazi yangu muhimu kabisa ya kwanza katika kazi yangu ya utangazaji ilianza mwaka 1960 nilipotumwa kuja Zanzibar, na nikaja na Brian Eccles ambaye alikuwa watu wa Unguja wanamuita Brian Eccles, kuja kutizama katika ule uchaguzi ambao ulitoa draw. Kulishatoka draw hapa Zanzibar. ASP 11 sijui na Hizbu 11 na kura tatu zikawa Pemba. Sasa nilitumwa kuja kufanya mawasiliano nijue nani atakayeweza kufanya uchaguzi wa hiyo coalition. Kwa kuwa muda wetu umekwisha, ikawa watu wa Hizbu wakamwambia Mohamed Shamte wa ZPP kutoka Pemba, sisi tukafanya wewe prime minister, njoo kwetu. Mzee Karume hakumpa ofa hiyo, akamwambia tu utakuwa waziri wa kawaida. Yeye akaenda kule kwenye Hizbu Akawa prime minister, and wazungu wanasema the rest is history. Na hapa ndio tumefika mwisho wa mjadala wetu. Na kushukuru sana Nicodemus Minde kwa hotuba yako, maudhui yako yalikuwa mazuri, na hali kadhalika Jenerali, ambavyo kama alivyosema Mwamba mwanzo yamekuwa wasisimua watu na kuleta majibu. Kwa hiyo asanteni sana, na wale mliouliza maswali na washukuru, wale ambao hamkupata ni kwa ajili ya muda, itabidi mtusamehe. Asanteni sana, na hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki.
Asante Comrade Hamza Kasongo kwa kutuongozea mjadala huu. Asante sana pia wazungumzaji wetu Jenerali Ulimwengu na kakangu Dr. Minde, Nicodemus Minde, kwa kutupa maarifa yenu katika hili, na tunashukuru sana, hasa tunaruhusu kwenda kukaa.
Yako sasa.
Nasikia MC maana yake ni msema chochote, sio? Ndio maana MC au ni mshereheshaji tu. Nilikuwa nataka kusema kwamba kabla hatuja kwenda katika mapumziko, na muda wa mapumziko umefika bila shaka, ni saa 10, nadhani saa 10 kamili kutoka mapumziko mpaka saa 10:30 tutarudi hapa kwa ajili ya tena sehemu nyingine ya mjadala ambao utaongozwa na kakaangu Absalom Kibanda. Nilikuwa niseme tu kwamba miundo ya chaguzi Zanzibar za kabla ya mapinduzi na baada ya mapinduzi ni miundo tofauti. Kwa hivyo tunapoizungumzia wakati mwingine huwa tunalinganisha tukadhani kwamba labda chaguzi za baada ya vyama vingi 95 mpaka sasa na chaguzi za kabla ya hapo zina muundo mmoja wa wingi wa kura, na tutapata tabu katika kufahamu au pengine kufahamisha wengine. Labda kesho sasa tutakuwa tuna mada ya ukatiba ambayo ataiwasilisha kangu Awadhi hapa, tunaweza tukapata maarifa zaidi, na hasa hili swala la GNU, madaraka ya GNU, ikiwa kweli katiba inasema kwamba chama ambacho kinatoa rais ndicho ambacho ilani yake itekelezwe. Sina hakika kama katiba inasema hivyo, labda kesho atuambie hapa Awadhi katika makala yake. Asante sana, tunachukua mapumziko mpaka 10:30. Asante sana kabisa. Tayari? Okay, naambiwa chai ipo mlango wa nyuma hapa. Karibuni sana.